Letu la Kenya. Watu wa Mumias, tumeelewana? Hivyo tutafanya na textile, hivyo tutafanya na manufacturing, hivyo tutafanya na value addition, hivyo tutafanya na agro processing, ndio tuweze kuzalisha nafasi za ajira. Tuwache hawa vijana wetu tusiwaache wakihangaika, wawe na ajira. Na mimi nataka nikwambie wewe kijana ya Mumias, mtu asikuje hapa akakwambia, "Oh, kijana Tibim, tialala ria, oh," alafu unapiga kura hujui nini imeendelea. Mi nauliza nyinyi, hawa watu wa hekaya ya Abunuwasi wamewahi kueleza nyinyi hii tialala ni nini? Wamewahi kuambia hii Tibim ni nini? Hiyo hekaya ya Abunuwasi tunamalizana nayo mwaka huu, ama mnasemaje watu wa Mumias? Waulile, tumeelewana kabisa? Hebu nione wala wanasema tumeelewana, tumeelewana, tumeelewana. Jambo la nne, vile vile tumesema tunaweka bima ya afya ambayo itawezesha kila Mkenya aende hospitali atibiwe na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yoyote. Wale mnalipa NHIF saa hii shilingi 500, tumesema kama Kenya Kwanza tunapunguza, inakuja shilingi 300. Na wale ambao hamuna uwezo wa kulipa, tumesema tutawalipia kama serikali ya Kenya, ili kila Mkenya asiuze mali yake tena, asiuze shamba yake tena, ati analipia matibabu ya hospitalini. Matibabu yote ilipwe na bima ya afya ambayo tutajumuisha Wakenya wote. Ndugu zangu, watu wa hapa Lushea, Lushea na ndugu wa Mumias, mnakubaliana na hiyo mpango yetu? Mnakubaliana na hiyo mpango yetu? Hebu nione wale wanasema tuendelee na hiyo safari. Nikisema harambee, tunasema Kenya Kwanza. Harambee! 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 Kenya Kwanza! Nasema kazi ni kazi. Kenya Kwanza! Kenya Kwanza! Nikisema kazi ni kazi, mnasema pesa mfukoni, ama? Kazi ni kazi, kazi ni kazi. Sasa watu wa Mumias, mimi niko na maswali mawili kwenu, mtanisaidia kujibu maswali mawili peke yake. Nyinyi watu wa Mumias, mumesema tubadilishe katiba vile Kitendawili anasema, ama tubadilishe uchumi vile Hustler anasema? Tubadilishe uchumi ndio tupange kwanza ajira ya hawa vijana, na tupange biashara yenu, na tupange kilimo, tuondoe njaa. Mnasema tubadilishe kilimo, tubadilishe uchumi. Hebu nione wale wanasema tubadilishe uchumi. Haya, niko na swali namba 2. Niko na swali namba 2. Hii uchumi tumekuwa tukipanga na huku juu, kampuni kubwa ile inajulikana, mabwenyenye, ati wale wanajulikana, ati wao wakifaidika itakuja na system inaitwa trickle down. Hiyo trickle down economic model, hata rais wa Marekani wa sasa amesema the trickle down economic model has failed. Inaleta watu wengi na umaskini na wachache wanafaidika. Mi nauliza nyinyi na watu wa Mumias na watu wa Kenya, mnataka tuendelee na hiyo trickle down, mngojee huku chini, hamjui itafika lini, ama mnasema tubadilishe, tuanze na chini safari hii? Tuendelee na juu ama tubadilishe tuanze na chini? Tuanze na chini, tuanze na chini, ndio tupange ajira ya hawa vijana huku chini, na tupange biashara yenu huku chini, ya mama mboga, bodaboda na wale wengine huku chini, na tupange mambo ya kilimo huku chini, tufukuze njaa huku chini, alafu tupande pamoja, tuanze bottom, alafu tuende up, bottom, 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 bottom. Aki nyinyi watu mko chonjo sana. Hebu nione watu wa bottom up hapa, nione watu wa bottom up, bottom up, bottom up, bottom up. Sawa sawa, tumekubaliana. Niko na swali moja ya mwisho, only one question, mtanisaidia kujibu?
Naomba kwa unyenyekevu mniruhusu niulize hii swali moja. Niulize sasa, watu ya Lushea, si mnajua sasa mimi nashindana na ule jamaa wa risasi moja? Mko na hiyo habari eh? Ule mtu ya kitendawili, sio? Si ndio amekuwa akizunguka nyinyi hapa sana, si ni kweli? Sasa mimi nataka niwaulize, hiyo mashindano kati yangu na huyu kitendawili ni mashindano ya urembo ama ya kazi? Si ni mashindano ya kazi? Na mtu anapimwa na ile kazi amefanya. Tuache ile ya Kenya kwa sababu ya Kenya ni mingi. Wacha tuongee ya wapi? Ya Kakamega. Si huyu mtu alikuwa prime minister? Si mimi nimekuwa deputy president? Si kila mtu amepateko nafasi? Ama si ndio? Sasa niulize nyinyi hapa Kakamega, mimi nikiwa deputy president, mimi nilikuja kuanzisha barabara ya hapa Butere kuja hapa Sabatia kuja Sigomere kwenda Musanda mpaka ifike kule Unguja. Ni kweli ama si kweli? Si imejengwa? Ile ya kwenda Sigalagala si tumejenga? Ile ya kutoka Kisumu imefika Webuye si tumejenga? Hii ya Ibokolo si inaendelea? Ile ya kutoka kule Lurambi kuja na Bakolo si karibu inakamilika? Si tumeanzisha ile ya Kikoli kuja Kimang'eti, alafu ikuje hapa na kutoka kule Ikoli ikuje Kimang'eti, alafu ikuje Malaba. Ni kweli ama si kweli? Kilomita karibu 400 ya lami mimi nimeanzisha hapa, pamoja na ile ya kutoka Tarbo kwenda mpaka Soi. Ni kweli ama si kweli? Sitima, mlikuwa na watu 23,000 walikuwa na stima Kakamega mzima. Saa hii tumefikisha watu 130,000. Ni kweli ama si kweli? Hamukukuwa na ICU hospitali yenu hapa Kakamega. Saa hii iko ICU, tumeweka milioni 600. Ni kweli ama si kweli? Mulikuwa na college tatu peke yake ya teknolojia, tumejenga ingine tano ikiwemo ya Mumias East. Ni kweli ama si kweli? Mimi nauliza nyinyi, kazi ya huyu mtu ya kitendawili amesumbua nyinyi miaka yote hapa Kakamega, kazi yake iko wapi? Mniambie, kazi yake iko wapi? Kuna barabara yote amejenga? Hospitali ameshughulika? Sitima ameunganisha? Watoto wenu wamesomesha? Hata pesa ya sadaka peke yake mumepata? Sadaka, sadaka, sadaka ni pesa kidogo. Mumesikia amekuja mahali popote kanisa ya sadaka? Sasa si muliniambia nyinyi ndio mtaamua? Si mulisema nyinyi ndio mtaamua? Kura yenu tarehe 9 mwezi wa 8 ni ya mtu ya kitendawili hana kazi ama ni ya huyu hasla kazi yake mumeona? Kura yenu ni ya nani? Hebu nione kura ya hasla, nione kura. Eh? Kura iko hapa ya hasla. Kura iko hapa ya Kenya Kwanza. Kura iko hapa ya Kenya Kwanza. Wapi kura ya Cleophas Malala? Wapi kura ya Cleophas Malala jameni? Watu wa Mumias, nimekuja kuombea nimekuja kumuombea huyu kijana. Huyu kijana awe gavana wetu wa Kakamega jameni. Ndio nichape kazi na yeye. Si namna hiyo? Wapi kura ya Boni Khalwale? Wapi kura ya Bull Fighter? Naomba kura ya Bull Fighter huyu Boni Khalwale awe seneta wetu jameni, watu wa Mumias. Tafadhali namuombea huyu jamaa. Mtampatia? Mtampatia? Tutakuwa pamoja. Mwisho. Huyo mtu atajua atapunguza wapi? Atajua. Si Yesu Kristo atarudi kabla huyo mtu hajafikiria hata vile atafanya? Ama mnasemaje watu walichea? Tunaelewana? Na ndio tumesema kama Kenya Kwanza, hiyo bei ya mbolea ambayo saa hii ni shilingi 6,000 tutateremsha mpaka shilingi 2,000. Tuliwachia hawa majamaa wa handshake wakaharibu kila kitu. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Na ndio tumesema kwa mapenzi ya Mungu tunapunguza gharama ya mbolea Tunapunguza mambo ya mbegu, tunasaidia wakulima wapate soko ya sawasawa, na tunahakikisha tunaondoa brokers, tunaondoa cartels, wale wanasumbua wakulima, ili kilimo ilipe pesa tuweke kwa mifuko ya wananchi na tuzalishe chakula ya kutosha, tuondoe aibu ya njaa katika taifa letu la Kenya. Jameni, watu wa Mumias, tunaelewana? Jambo la pili, tunasema kazi ni kazi. Ama namna gani? Tunasema kazi ni nini? Hata kama kazi yako ni kidogo, hata kama ni ile ya bodaboda, hata kama ni ile ya mama mboga, tunasema ni jukumu letu kama serikali tuwasaidie wakulima hawa, wafanyabiashara hawa, ili biashara yao ndogo iwe biashara kubwa kesho. Sijui kama tunaelewana. Tuko na wafanyabiashara wadogo Kenya milioni 10 ambao wanafanya biashara ndogo, na hawa watu wanahangaishwa na mashylock kwa sababu hawa hawajulikani kwa bank, hawana security, hawana title deed, ndio wanahangaishwa hapa, wanajulikana na mashylock. Shylock anakupatia 10,000, anakuambia jioni rudisha 11,000, si ndio? Ama baada ya siku 2 ama wiki moja. Wewe utakuwa umefanya biashara gani upate faida kiasi hiyo? Tunaelewana? Wengine unajaribu Fuliza, Fuliza nayo inakulipisha 6% per day. Baada ya mwezi moja amekuingiza kwa CRB. Ni kweli ama si kweli? Si watu wengi hapa wako na simu mbili mbili, si ingine imezama na CRB? Ni kweli ama si kweli? Ndio tunasema kama Kenya Kwanza, njia ya kusaidia mfanyibiashara mdogo ni kuhakikisha ya kwamba ako na pesa ya serikali ambayo haina riba, ambayo haina interest ya kuinua biashara yake. Na mimi naelewa hiyo kazi sana, kwa sababu nimefanya harambee nyingi. Nimefanya harambee ya bodaboda, nimefanya harambee ya mama mboga, mpaka mulisikia hata yule mtu wa kitendawili anapiga makelele, anasema, "Oh, huyu William Ruto anatoa wapi pesa? Sijui ametoa milioni 1, sijui kwa mama mboga, sijui alitoa milioni 2, sijui kwa bodaboda, anatoa wapi pesa?" Mimi namwambia mzee wa kitendawili, my friend, hii madharau yenu tutamalizana nayo mwaka huu. Unalalamikia milioni 2, unalalamikia milioni 1, sijui milioni 2. Milioni 2 ni pesa kidogo. Mwaka huu tutachukua pesa ya serikali bilioni 50 tuweke kwa biashara ya hao watu wa chini. Wacha nirudie ndio wasikie, si ndio? Wacha nirudie ndio wasikie. Sasa wewe mtu wa Luchea, mimi nakuuliza, kama tunaweza kuchukua bilioni 100 ya serikali tukaweka kwa kampuni moja ya Kenya Airways, iko makosa tukichukua bilioni 50 kuweka kwa biashara ya hao watu wengi? Ndio nimesema mwaka huu tutachukua bilioni 50 tuweke kwa Hustlers Fund ambayo itapatia mikopo bila interest hawa wafanyabiashara wa chini hao.